Babu bayani tafadhuli lislami wa ayi umurihi afdalu, mlango unaobainisha kutofautiana ubora katika daraja za Uislamu, kutofautiana ubora katika mambo ya Uislamu na Uislamu upi ambao ni bora zaidi. Kwanza kabisa, anwani inathibitisha Uislamu wenyewe una tafadhuli bainahu, wenyewe Uislamu kati yake una tafadhuli. Ina maana kuna Uislamu fulani ni bora zaidi na kuna Uislamu fulani, na unaweza ukasema hivi, baada ya kuwa dini ina matabaka matatu, ina Uislamu wenyewe ambayo ndio mlango wa kuingilia, alafu ina imani ambayo ni ishara ya utekelezaji wa kimatendo wa ule Uislamu ambao umeujua, sawa, pamoja na kuwa na nia iliyokuwa sahihi. Halafu Uislamu una ihsani, ambayo ihsani ni ukomo wa daraja za Uislamu. Unaelewa ilivyokuwa tabaka la Uislamu ni la chini, tabaka la imani ni la juu yake kidogo, tabaka la ihsani ndio tabaka la mwisho. Hili pia linathibitisha Uislamu na tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kufika kwenye ihsani, haiwezekani mtu akafikia kwenye daraja ya ihsan, ni lazima awe na Uislamu. Kama ilivyokuwa hawezi akawa na daraja ya imani, ni lazima apitie kwenye nini? Uislamu. Kwa hiyo kwenye ihsani pana Uislamu, kwenye imani pana Uislamu. Sasa Uislamu huu wa muhsin, Uislamu huu wa mu'min na Uislamu huu wa pekee, upi kati yake ni uliokuwa bora? Tunasema hivi, Uislamu bora kabisa ni ule Uislamu ambao mtu ndani yake kawa muslimun muhsin. Kwa chini kidogo atakuwa ni yule Muislamu ambaye ni Muislamu mu'min. Wa chini kabisa ni yule Muislamu aliyebakia na Uislamu tu. Hii ni sehemu ya tafadhuli ya waumini, tafadhuli ya Waislamu. Tuelewana? Tayeb. Lakini pamoja na hayo kuna matendo ambayo huwa yanabeba Uislamu kwa ujumla, ambapo matendo hayo atakayekuwa amelazimiana nayo yatakuwa amehifadhi Uislamu wake kwa ujumla. Matendo hayo kama alivyotajwa na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayo pia ni dalili ya kuwa matendo hayo ni Uislamu wa juu, kama vile alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, naye akajibu kwa jawabu hilo kwamba huo ndio ubora ndani ya Uislamu. Kwa atakayelazimiana na hayo kwenye Uislamu wake, naye atakuwa ni mbora. Unaona vizuri. Tayeb. Wa ayu umurihi afdal, na lipi katika mambo ya Uislamu ambalo ni bora zaidi, na yule mwenye kulazimiana na hayo, mwenye kulazimiana na hilo atakuwa ni mbora katika Uislamu wake. Tuelewana vizuri. Thumma yaqulu al-Imamu Muslim rahimahullah, hadathana Qutaybatu, alitusimulia sisi al-Imam Qutaybatu ibn Sa'idi ibn Jamili Al-Thaqafi Abu Raja Al-Balkhi Al-Baghlani. Anasemwa jina lake alikuwa anaitwa Yahya. Hii Qutayba ni kunia yake. Tabaka yake ni ya 10 na kafa mwaka 240. Qala Al-Thaqafi, qala, anasema al-Imam Qutayba ibn Sa'idi rahimahullah, hadathana Laythun, alitusimulia sisi al-Imam faqihu Masri Laythu ibn Sa'di ibn Abd al-Rahman al-Fahmi Abu al-Harith. Mashi Abu man al-Imam Qutayba ibn Sa'id Abu al-Harith al-Masri. Man arfa baina Malik ibn Anas imam dar al-Hijra wa al-Laythi ibn Sa'di faqih Masri, ayyuhuma arfa? Nani atabaka ana daraja juu kabisa?
Imamu Lai.
Layth ibn Sa'd arfa'u daraja min Malik ibn Anas, ma'a anna Malik ibn Anas ashharu min Layth ibn Sa'd. Wa hadha taqriru min ulamai, min kibari ulama, wanawazuoni wakubwa wanaripoti kwamba Layth ibn Sa'd ana daraja ya juu kwenye elimu kuliko Malik ibn Anas, pamoja na kuwa Malik ibn Anas ana jina kubwa, Imamu Dar al-Hijra. Tuelewana? Naam. Hapa pana uzindushi mmoja. Kuna uwezekano mtu Allah hakumjalia kujulikana, lakini akawa ni mtu muhimu sana, na wale ambao wamekabiliana naye wao wanajua kwamba mtu huyo ni muhimu. Tatizo tu Allah hakumpa nafasi ya kujulikana mbele za watu. Hilo linawezekana. Masha ya ikhwani. Tayeb. Qala, anasema al-Imam Muslim, wa hadathana Muhammadu ibn Rumhi, na alitusimulia riwaya hii Muhammad ibn Rumhi. Kwa Imamu Muslim katika riwaya hii ya kwanza hadithi hii amepokea kwa watu wangapi? Kwa watu wawili. Ameipokea kwa Kutaiba, kutoka kwa Kutaiba ibn Sa'id, akapokea kutoka kwa Muhammad ibn Rumhi ibn al-Muhajir.
Sasa Al-Laithu amefariki mwaka gani?
Naam. Amekufa mwaka 175 na tabaka yake ni ya 7. Katika Qurana wa Imam Malik, ha? Katika Qurana wa Imam Malik, zama moja na kina Imam Malik. Muhammad ibn Rumhi ibn al-Muhajir At-Tujibi Abu Abdullah Al-Masri, wanazuoni wa jarh na taadili wa kumweleza amekufa mwaka gani wala tabaka gani, lakini kuna ishara tabaka 10 au 11. Kuna ishara kwenye tabaka 10 au 11. Havuki hapo. Na ni nadra kuwa ni tabaka ya 9, sababu ni wachache katika mashekhe wa Imam Bukhari na Muslim kwenye tabaka ya 9, ni wachache mno. Anasema Muhammad bin Rumhi ibn al-Muhajir rahimahullah, akhbarana al-Layth, alitusimulia al-Layth ibn Sa'di. Sawa eh? Kutoka Imam Muslim amepokea kutoka mashekhe wawili, Kutaiba pamoja na Muhammad bin Rumhi, na hao wawili wamepokea kwa mtu mmoja al-Imam Layth ibn Sa'di. Anasema al-Imam Layth ibn Sa'di an Yazida ibn Abi Habib, kutokana na Yazid ibn Abi Habib. Abu Habib jina lake Suwaidu, Abu Habib jina lake Suwaidu al-Azadi. Huyu Yazid kunia yake ni Abu Raja pia. Yazid kunia yake ni Abu Raja. Man taarifuhu min alulama kuniyatuhu Abu Raja. Ni nani unamjua katika wanazuoni kunia yake ni Abu Raja? Mwanazuoni gani kunia yake ni Abu Raja?
Tayeb.
Kutaiba ibn Sa'id. Kutaiba ibn Sa'id. Fa al-Imam Yazid ibn Abi Habib huwa Suwaid al-Azadi Abu Raja al-Masri, tabaka ya 5, na kafa mwaka 128.
Kwa nini unasema an Yazida? Kwa nini Yazida?
Yazid ina wazni wa fi'li na ni hila katika hilal za jina kuto kusarifika, kwa jina lina wazni wa fi'li. Yazid ala wazni fa'il, mashi, kwa linakuwa ghairu munsarif. Qala, kwa hiyo hapa ni ismu majrur, ni ismu majrur, alama jarrihi alfatha, lianna alfathata yakunu alamatan liljarri fil asma ghair almunsarif.
والعلة
Mashi, ha,
والعلة
illatuhu waznu alfi'l, illatuhu waznu alfi'l. Tayeb, yaqulu, anasema an Abil Khairi, kutokana na Abul Khairi anaitwa Marthad ibn Abdillahi Al-Yazani, Abul Khairi Al-Masri, Marthadu ibn Abdillahi Al-Yazani, Abul Khairi Al-Masri, Tabaka ya tatu kafa mwaka 90.
Martha
Naam, Marthadu
Martha
Ibn Abdillahi,
مرثد مرثد
Marthadu Ibn Abdillahi Al-Yazani, Abul Khairi Al-Masri, mwanazuoni mkubwa sana, na tabaka hii yote ni tabaka ya Kimisri, na hiyo ni ishara kwamba Imam Muslim aliingia Misri. Hiyo ni ishara kwamba Imam Muslim aliingia Misri. Tabaka hiyo yote ni ya Kimisri kuanzia mwanzo mpaka hapo tulipo. Qala, anasema ana Abdillahi ibn Amri ibn al-Asi ibn Waili ibn Hashim ibn Sa'id Al-Qurashi As-Suhami Abu Muhammad. Tabaka kwanza, sahabi akila
والقرشي من مصر، والقرشي من مصر.
na la, mimi katika baadhi yangu sikumbuki kama Abdullah ibn Amri ameingia Misri. Nafahamu Abdullah ibn Amri amefia Sham.
أنا تكلمت حول السند.
Ameingia Misri kweli, ameingia Misri.
زيد مصر.
Abdullah ibn Amri ameingia Misri, aliingia Misri ndio. Halafu alipotoka Misri ndo akaenda zake Sham, na amefia Sham. Sawa eh? Abdullah ibn Amri aliingia Misri kweli. Tayeb, yaqulu, anasema Abdullah ibn Amri anna rajulan, hakika ya mtu mmoja. Imam nawe ya kumweleza huyu mtu na sijapata katika baadhi yangu, sijampata mtu gani. Na kuna watu wakati mwingine huwa wanajificha wenyewe majina, wenyewe ndio wanakuwa waulizaji. Sawa eh? Rajulun sala Rasulallah, kumbe yeye ndio muulizaji. Kwa hiyo katika kuelezea katika tahdith hajielezei kwamba mimi nilimuuliza, analeta katika sura hiyo ya ghaibu, rajulan, mtu fulani. Mashi, wallahu aalam, anaweza akawa ni yeye mwenyewe. Saala Rasulallahi ayul islami khairun, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu gani ni bora zaidi? Na hiyo ni ishara ya kwamba Uislamu yatajazau, Uislamu una juzia katika nini? Katika ule Uislamu wenyewe. Lakini ukichukulia kama dini ni moja, kama dini ni moja, la yatajaza. Lakini ndani ya Uislamu wenyewe, ukishauingia Uislamu wenyewe una vipengele na rutuba mbalimbali. Umeeleweka maneno hayo? Tukizungumzia Uislamu, je, Uislamu ni mapote tofauti tofauti kama dini, jengo kama dini? Hapana, kama dini ni dini moja, na wote walioingia kwenye Uislamu wanatakiwa wawe lao hili. Wakishaingia ndani ya Uislamu sasa, kuna huyu amesimama na Uislamu huu, huyu amesimama na Uislamu huu, ikawa sasa wanatofautiana katika ule utekelezaji wa Uislamu wenyewe, lakini kiasili jengo lake ni moja. Umeelewana? Utakutana na maneno yanasema alislamu wahidun la yatajazza, Uislamu ni moja na wala una vipengele. Hapa ni maneno ambayo yanaradi wale ambao wanajalia dini kuna lubu na kushuru, dini kuna kiini pamoja na maganda, magamba. Sawa, upande wa kwanza. Na kuna upande wa pili, kuna wale watu ambao wanasema Uislamu huo bwana ni Uislamu mgumu, Uislamu huo ni Uislamu wa shida, wakati Uislamu ni mwepesi. Wanasema haya wakikusudia Uislamu unagawanyika katika mapote haya kukubaliana na mambo batil ndani ya Uislamu. Kwa hiyo maneno haya kwamba Uislamu wahid la yatajazza ni radi kwa hawa watu wanaosema hivi. Ama ndani ya Uislamu kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe ndiyo kuna tofauti, kuna tabaka. Tabaka ya Abubakari sio tabaka aliyokuwa nayo mtu wa kawaida mwingine, sio kwa Abubakari. Elewa. Na Imamu Nawawi yeye anasema panapoulizwa ayul islami khairun, anasema maanahu ayu khisalihi wa umurihi wa ahwalihi, ni lipi katika mambo ya huo Uislamu na ni lipi katika vipengele vya huo Uislamu na ni lipi katika hali za huo Uislamu ambalo ni bora zaidi. Huo Uislamu hali gani ukiwa nayo ndani yake, mambo gani ukiwa nayo ndani yake, Vipengele gani ukiwa navyo ndani yake utakuwa ni mbora ndani ya Uislamu. Akasema Alimamu Nawawi, qalu, wanasema wanawazuoni, wa innama wakaa ikhtilafu ljawabi fi khairi lmuslimin liikhtilafi hali sail walhadirin. Haya maneno yaandike, maneno yaandika atakusaidia, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukieleza sisi maneno haya, lakini bahati nzuri kumbe maneno haya yapo kwa wanawazuoni. Kwa nini Mtume anaulizwa swali moja, nini Uislamu uliokuwa bora, halafu majawabu yakawa yanakuja ni mengi tofauti? Kwa nini? Amejibu anasema hivi, waka ikhtilafu aljawabi, waka ikhtilafu aljawabi, imetokea kutofautiana kwa jawabu la Mtume. Waka ikhtilafu aljawabi, imetokea kuhitilafiana majawabu ya Mtume fi khairi lmuslimin, kuhusiana na Muislamu aliyekuwa bora katika Waislamu. Fi khairi lmuslimin, kuhusiana na mbora katika Waislamu. Likhtilafi hali sail, likhtilafi hali sail, kwa kutofautiana hali za muulizaji. Walhadhirin, na kutofautiana hali za wale waliohudhuria majlisi ya uulizaji. Nirudie kuanzia mwanzo. Wakaa ikhtilafu ljawabi, wakaa ikhtilafu ljawabi, imetuka itilafu ya jawabu. Fi khairi lmuslimin, fi khairi lmuslimin, katika mbora wa Waislamu. Swali ni moja, ni nani mbora wa Waislamu? Jawabu likawa tofauti tofauti. Likhtilafi hali sail, likhtilafi hali sail, kwa kutofautiana hali za muulizaji, walhadhirin, na hali za wale waliohudhuria katika majlisi ya lile suali. Sawa. Kuna wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawabu lake linatokana na wale wasikilizaji, sio yule muulizaji. Anajibu kutokana na wale wasikilizaji. Kwa vipi? Vile alivyowaona wale wasikilizaji, hali zao za kidini walizonazo, wana upungufu kiasi gani. Kwa tashji'an lahum, anawajibu katika kile walichonacho na mapungufu wale wasikilizaji. Umeeleweka vizuri? Ili neno lake hili, wao si wanataka ubora kwenye Uislamu, ili neno lio linawaamsha katika kutenda yale walionayo mapungufu katika utendaji. Umeeleweka vizuri sasa? Akasema Alimamu Nawawi, fakana fi ahadi almaudhiaini, ikawa ni moja katika maudhui mbili, katika sehemu mbili, alhajatu ila ifshai salami, haja ya mazingira na pamoja na hali za waulizaji, ilikuwa wana matatizo ya kueneza salamu, wana uzito wa kusalimiana kwa kila unayemjua na usiyemjua. Mashi wa it'ami taami, ikawa hali nyingine kwa wao katika shida walionayo, wao wana uzito wa kukirimiana chakula. Ikawa haja hiyo ndiyo aktharu wa ahamu, ndiyo kubwa zaidi na ndiyo muhimu zaidi. Kwa hiyo katika munasaba huu likanasibu jawabu liwe Uislamu bora uwe huu itaamu taam au tutimu taam wa taqra salam. Tumeelewana vizuri hapo? Tayib, turudini kwenye hadithi. Ayul islami khairun, Uislamu gani ni mbora? Qala, akajibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tut'imu taam, uwe unalisha chakula, uwe ni mkarimu katika mambo ya vyakula. Mimi naombeni jambo moja ndugu zangu, mimi katika mtazamo wangu ibada hii ilikuwepo wakati uliopita na sasa hivi ibada hii inakaribia kufa kabisa. Kwenye mtazamo wangu mimi ipo hivyo. Nyinyi sio mmelichunguza vipi hili jambo?
Maeneo mengine yamekufa kabisa, maeneo mengine yamekufa kabisa.
Naam. Mimi nakumbuka wakati ule tunakuwa sisi, hizi karamu kiramu za vyakula majumbani kwa watu zilikuwepo sana sana. Ukiuliza nini, unaambia bwana, kuna chakula katika nyumba mtu fulani amealika watu waende wakale.
Tuelewana? Sasa hivi yawezekana kabisa mtu akajulikana huyu mtu amekuja katika mji huu sio mwenyeji, na watu baada ya swala watu wakatawanyika, wakamwacha mgeni anatafuta pa kwenda kula. Naam, hata kama mazingira nyumbani sio mazuri, mchukue wewe kamkirimu hotelini. Katika sifa pekee walizonazo Waarabu, katika sifa pekee walizonazo Waarabu ni wakarimu sana wa vyakula. Tumekwenda safari ya mwisho, tumekutana na Muhammad ibn Farih al-Harbi. Shamsi Farih al-Harbi majeruhi katika wanawazuoni wa Madina, ambaye alikuwa na spidi kali kwenye kufanya jarhu mpaka akafikiwa naye akajeruhiwa. Katika wanazuoni waliokuwa kali sana kwenye jarhu, kafanya jarhu mpaka ikawa amechupa mipaka, akaanza kujeruhiwa na yeye mpaka akadondoka kabisa. Hivi sasa ukitaja Falih al-Harbi, nyinyi mnaosoma usalafi sasa hivi hamumjui kabisa, huenda ndio kwanza leo mnamsikia. Lakini kwa watu waliosoma usalafi kama miaka 10 iliyopita, katika vichwa vya kisalafi vilivyokuwa imara kabisa alikuwepo Falih al-Harbi. Tunaelewana? Na yupo hai mpaka leo, na yupo katika zama hizi za hija, anafanya kazi kwenye tauhia, ile sehemu za kuwapokea wageni na kuwapa irshadati mbalimbali za kidini. Na sisi tulimkuta na tulienda kumsalimia. Sasa ana mwana kijana wake mmoja anaitwa Muhammad ambaye amesoma shule moja na Muhammad Nasir Mujahid, na sisi tulikuwa pamoja wakati tumekwenda. Kwa tupokwenda ikawa tupo Haramul Madani, tukakutana naye msikitini, na walikuwa marafiki wakati wapo Jamia Islamia pamoja. Kwa tulipokutana naye wakatambuana, wakapeana namba za simu. Ikafika siku akatuambia siku fulani nitakuja niwachukueni. Kweli alhamdulillah, akaja akatuchukua na usafiri wake akatupeleka mbali kabisa huko katika mji wa Madina. Mashallah, akaenda akatupeleka hotelini katika mwaliko wa asha, chakula cha usiku. Naam, ikiwa kama dhurufu ndani ya nyumba haziruhusu na hawa ni wageni, wapeleke sehemu ya kula. Unaona vizuri? Kuna watu wengine bwana, Allah asuluhishe kwao na kwetu sisi, nyumba zikaliki. Nyumba zikaliki. Si tuelewane? Yaani hata kama utamchukua mgeni umpeleke nyumbani, basi yawezekana kabisa ukapata dosari wewe uliyemchukua mgeni. Na mimi nakuhusieni, waambieni ahali zenu nyumbani, akisikia tu mgeni amegonga hodi, basi japo glasi ya maji ya kunywa alete. Wa afdalu sadaqa saqyul ma, alaysa kadhalik? Naam, hata glasi ya maji ya kunywa alete. Na ikramu nzuri kabisa kwa mgeni ni kile kitu ambacho kimezoeleka kwenye mazingira yale, wageni huwa wanakirimiwa kitu hicho. Na hili linachunga pia wakati na mazingira. Amekuja zake mgeni nyumbani kwako muda wa saa 6 mchana, kwa mazingira ya Dar es Salaam, unamletea chai? Naam. Katika mazingira ya Dar es Salaam muda kama huu unamletea juisi. Si tuelewana vizuri? Amekuja baada ya dhuhuri, ni muda wa chakula cha mchana, mletee chakula cha mchana. Hajala huu muda huu. Tuelewana? Sasa muda wa saa 7 unamletea nini?
Chai.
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 Chai haujapatia. Wamekuja muda wa jioni baada ya salata al-asri, hapa ukileta chai ndio sehemu yake. Visio vibaya pia ukaleta juisi sehemu yake. Tuelewana vizuri? Ukaleta kahawa, tangawizi ndio sehemu yake. Sawa? Haina. Alafu chakula kizuri kabisa bora ni matunda. Chakula bora kabisa nini? Matunda. Umeshindwa kuyasaga matunda, mletee matunda makavu ya asili kabisa, nanasi kidogo, embe kidogo. Basi katika mazingira kama haya, hata kama utatokea umekadiriwa na Allah kufa mapema, watu watasema bwana, mke ni mke wa mtu fulani, mke ni mke wa mtu fulani. Tuelewana vizuri ikhwan, lakini nakaribia kutoweka sunna hii.
Hapo kidogo ustazi, ni kwa ulivyosema jambo hili, kipindi cha nyuma kwa miaka 80 80, mfano maeneo ya kwetu kule, mwezi wa Ramadhani watu wa mtaa mzima walikuwa wanafuturu sehemu moja, lakini baada ya kufika wazee hilo jambo kila mtu anafuturia chumbani kwake, mpaka nyumba zinafika kila mtu anafuturu kwenye chumba chake.
Naam.
Nyumbani katika vitu ambavyo tunaviacha, mimi nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi sana usalafu wa matendo zaidi kuliko wa maneno. Na katika vitu ambavyo inabidi viuishwe kwenye usalafu ni hivi. Abdullah ibn Umar katika athari imekuja, alikuwa afturu ni lazima mtafute mtu wa kufuturu naye, lazima. Na mnamjua Abdullah ibn Umar alivyokuwa kwenye sunna, daraja yake kwenye sunna Abdullah ibn Umar inajulikana, Abu Abdurrahman. Tuelewana vizuri, namna hii ndivyo ilivyokuwa. Inawezekana dosari ipo kwenye waalikwa nao, adabu za dhiafa hawana. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mudhifu anafanya idhafa, anafanya dhiafa kutokana na hali aliyo nayo. Lakini sasa inawezekana vijana wenyewe nao hawana adabu za kisalafi, akitoka hapo anaenda kulimwaga mtaani. Basi tumekwenda kwa salafi, rafiki yangu katuletea maji ya kunywa tu bwana, muda wa chakula bwana, katuletea maji ya kunywa tu. Hawi kama fulani, mashallah. Ukitembea kwa Abul Fadhl nyumbani kwake utafurahi sana. Neema mashallah, makulat wa mashrubat. Hawi kama Abul Fadhl bwana, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Tuelewana? Allah tuwafikishe. Wa taqra'u salam, na utoe salamu ala man araft, kwa yule unayemjua, wa man lam ta'rif, na yule usomjua, muda wa kuwa unadhani kwamba huyu ni Muislamu. Imamu Nawawi anasema katika kipengele hiki, anasema alitoa irshadi hiyo ya kwanza ya kueneza salamu pamoja na kulisha chakula lamma hasala min ihmalihima, baada ya kupatikana watu kudharau ibada hizo mbili, watasahuli fi umurihima, na kuwa na tasahuli katika mambo ya kulishana chakula na mambo ya kutoleana salamu. Wa fil mawdhi al-akhar, na katika sehemu nyingine aliashiria Mtume ila al-kaffi an idhai lmuslimin, aliashiria Mtume katika kujizuia kuwaudhi Waislamu kwa maneno yako na kwa matendo yako. Kwa nini? Kwa sababu katika mazingira hayo pia watu walionekana wanatasahul katika haki za Waislamu wenzi wao, ikawa ina nasib mafundisho yawe katika hilo kwamba watu waona enezeana salamu. Sisi tumeelewana vizuri. Thumma qala al-Imamu Muslim wa hadathana Abu Tahir, na tulisimuliwa na Abu Tahir anaitwa Ahmad ibn Amri ibn Abdillahi Al-Qurashi. Ahmad ibn Amri ibn Abdillahi Al-Qurashi Al-Amawi Abu Tahir Al-Masri. Qala, anasema akhbarana Ibn Wahbi, alitusimulia sisi Abdullahi ibn Wahbi ibn Muslim Al-Qurashi Abu Muhammad Al-Masri an Amri ibn al-Harith, kutokana na Amri ibn al-Harith ibn Yaqub Al-Ansari Abu Umayya Al-Masri. Abdullah ibn Wahbi ni tabaka 9. Abdullah ibn Wahbi tabaka 9 na kafa mwaka 197. 197. Amr ibn al-Harith wanazuoni tarjuma wa kumtajia mwaka wake akufa wala tabaka lake. Anasema Amr ibn al-Harith an Yazid ibn Abi Habib, tushamsoma Abu man?
Abu Jahal.
Abu Raja. An Abi al-Khair, kutokana na Abu al-Khair annahu sami'a Abdullah ibn Amri ibn al-Asi yaqul, alimsikia Abu Muhammad Abdullah ibn Amri ibn al-Asi akisema inna rajulan, hakika mtu mmoja, Saala Rasulallahi, alimuuliza mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayyul muslimina khairun, ni nani katika Waislamu mwenye kheri zaidi? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salima almuslimun, ni yule Muislamu ambaye wamesalimika Waislamu min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Ni yule Muislamu ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na mkono wake pamoja na ulimi wake. Naulizeni swali, hivi anakuwa amesalimika kutokana na ulimi wa Muislamu na mkono wa Muislamu, na hasa na ulimi, katika mfano wanataka kutoa, yule ambaye amejeruhiwa na Muislamu mwenzake wakasalimika na Muislamu mwenzake, au ni sura ya kumsalimisha Muislamu mwenzako kwa kumfanyia jarh, kumfanyia nakdi.
No. No.
Kaifa dhalika ya Aba Yusufa, kaifa dhalik yantakiduka wa baadaini taslam minhu min lisanihi, kakufanyia nakdi, kakujeruhi, halafu unasema umesalimika na ulimi wake. Vipi?
Anastahili kujeruhiwa kutokana na makosa ambayo anasalimishwa nayo makosa yake ambayo alifanya katika dini.
Naam, sababu ndio hiyo. Kule kumjeruhi kwa makosa aliyofanya ndio usalama wake, kwa sababu makosa yale angekosa kukosolewa, angekufa nayo, angeenda kuwa ni masuli mbele ya Allah na makosa yale. Baada ya kukosolewa amesalimika yeye, na wale waliotaka kuchukua makosa kwake yeye pia watakuwa wamesalimika. Hapa patakuwa ulimi umetumika katika kumsalimisha. Ila hidharan, tahadhari, Muislamu wa kheri ni yule waliosalimika Waislamu na ulimi wake na mkono wake. Ina maana jarhu yako uliomjeruhi mtu na nakdi yako ikiwa ni nakdu hawai, hujamsalimisha Muislamu kutokana na ulimi wako wala mdomo wako wala mkono wako. Katika mazingira hayo, wewe utakuwa ni mwenye makosa na wala hujasalimisha Uislamu. Sasa hapa ndipo panapoweka yale maneno ambayo wanawazuoni wa ilmu jarh wa taadil wananasihi sana kwamba sio kila mmoja afanye kazi ya jarh wa taadil, na hii ni salama kwako. Unaambiwa maneno hayo, hii ni salama kwako, sio kila mmoja afanye nakdi. Na mimi najua Sheikh Rabi amewahi kuuliza swali hili na Sheikh Al-Hajuri amewahi kuuliza swali hili, akasema hata talibul ilmi anaweza akafanya nakdi muda wa kuwa imekuja jambo na unajua uhalisia wake, uzungumze ukweli. Lakini hawa si wamezungumza kwamba unajua uhalisia wake, kama hujui, ina maana haya maneno hayo aliyosema we talibul ilmi ufanye nakdi tu hata kama hujui uhalisia wa jambo. Sasa wakitokea watu wakajitetea kwa maneno haya ya maimamu hawa wawili, basi wajue maneno haya yana mipaka yake, mpaka ujue uhalisia wa lile. Yaani maana yake ni hivi, usifiche ukweli wakati unajua, na watu wamekuja kukuuliza wanataka ukweli juu ya jambo hilo, lakini si maana yake fungua mlango wa tulabu la ilmu, wao wanasema na wanafyatua tu, sio sawa sawa. Kazi hii kiasili ni kazi ya ulama. Tunaona vizuri. Anasema Alimamu Nawawi, wa qawluhu, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, maanahu, maana yake man lam yu'dhi musliman, ni yule mtu ambaye hakumuudhi Muislamu, biqaulin wala fi'lin, kwa neno au kwa tendo. Wa khussa alyadi bidhikri, pamehusishwa kutajwa mkono, lianna mu'dhama alaf'ali biha, kwa sababu sehemu kubwa matendo anafanya mja yanapitia kwenye nini? Mkono. Hata ijaru wa ta'dil, amefanya jarhu kwa kuandika, mkono wake hapo takuwa akiwa amepatia, umewasalimisha Waislamu kwa kile alichokiandika. Akiwa amekosea, mkono wake utakuwa umewadhuru Waislamu kwa kile alichokiandika. Tuelewana vizuri? Na sio mpaka ufanye jarhu, hata ukiandika maneno ya dini watu wakanufaika na maneno yale, itakuwa umewanusurisha Waislamu, umewasalimisha kwa mkono wako. Lakini ukiandika maneno hivi vijitabutabu vinavyoandikwa kwa ajili ya kutafuta pesa za kula hivi, Hii itakuwa umewadhuru Waislamu na mkono wako. Sitoelewana vizuri? Waqad jaa alquranu alazizu biidafati aliktisabi walafali ilaiha lima dhakarnahu wallahu taala alam. Akasema man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi, qalu, pia wamesema wanazuoni maanahu almuslimu lkamil, muislamu mkamilifu katika uislamu wake. Akasema walaisa almuradu nafyu asli lislami, makusudio hapa sio kupinga asili ya Uislamu, na hii ni tahadhari kwa itilaki za wanaharakati. Hivi kwa wanaharakati ukiuliza ayul muslim khair, jawabu lake litatajwa hivi. Ukiuliza kwa wanaharakati muislamu wa kheri zaidi ni
Pigania
naam,
ni kupigania jihadi.
ni kupigania jihadi ya Abdologo, unaweza akasema hivi, lakini wakati mwingine utakwambia hivi, mtu ambaye ataweza kuizungumza vibaya BAKWATA akaichana chana pamoja na mufti wake Shabani Simba akamchana chana, huyo ndio mkamilifu kwenye imani. Halafu akaweza kuzungumzia demokrasi sawa, pamoja na yale yanayobebwa na demokrasi kwa hamasa na jazba, huyo ndio Muislamu wa kheri, bila kuangalia kitoka pale anafanya nini katika Uislamu wake, la yahumuhum dhalika, sawa. Na wengi wao wenye hamasa kwenye mambo hayo ni dhaifu mno katika utendaji wa Uislamu, bali Waislamu hawakusalimika na mikono yao, hawakusalimika na ndimi zao, sawa. Ina wanaulizana mitaani kikutana wenyewe kwamba twenzetu wana msikiti wa Manyema. Msikiti wa Manyema, mimi nipo Zanzibar. Nipo wapi? Zanzibar. Maana yake nini? Maana yake nini?
Manake alipitapita
Alipita kule
akachangisha akaeleza kwamba na safari
akachangisha kwamba ana safari ya kwenda wapi? Zanzibar.
kwa kuonekana.
Sasa unaniambia twende, sasa mimi nikienda kule Shaga amenienda Zanzibar na mchango amenipa, itakuwaje? Tuelewana vizuri. Na kwa nini maisha ya Muislamu yawe katika hali kama hii? Kwa nini? Allah tusalimishe sisi na wao. Tuelewana ikhwani?
Ustaz,
Na
sema hivi, unasema kusalimika kwa hali ya matendo, si ndio? Sasa huku mtaani hali ya kupokea dalili ambazo ziko kisahihi kisheria, ukianza kubadilika kwa kufuata hizo dalili ambazo zimekaa kisheria, unaanza kuchukiwa na kundi la Waislamu. Sasa hapo nimesalimika vipi?
hapo ndo umesalimika. Wao wamesalimika na wewe. Sawa? Na wao kwa kukutia maudhi itakuwa hujasalimika kutokana na mikono yao na midomo yao. Wewe hujasalimika. Lakini wewe kwa kufanya tamasu ya mambo yaliyothibiti, wao watakuwa wamesalimika na mikono yako na mdomo wako kwa kule kushikamana na kheri. Sawa? Tayib, thumma qala al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Hasan al-Hulwani, alitusimulia sisi Hasan al-Hulwani.
Ustadhi, malizia kusema aqida, malizia hiyo kusema aqida.
Na hadithi hizo mbili zihifadhiwe, hadithi hizo mbili zihifadhiwe. Tayib, akida ikhwan, naingia maudhui mpya. Yaqulu Anisaburi Abu Husayn radhiyallahu anhu hadathana Hasan al-Hulwani. Sanadia ndio hapo anasema ametusimulia sisi Hasan al-Hulwani, wa huwa Hasan ibn Ali ibn Muhammad al-Hudhali,
Huyu huja.
al-Hudhali bilha, al-Hudhali Abu Ali al-Rayhani, tabaqatu 11 Almutawaffa sana 242, tabaka lake la 11, amekufa mwaka 242 katika Sigharu Shuyukhi Muslim. Qala wa Abdullahi au wa Abdu ibn Humaidin, pia ametusimulia Abdullahi au Abdul Hamid, kiasili jina lake alikuwa Abdul Hamid ibn Humaidi ibn Nasri Al-Kisi Al-Kishi Abu Muhammad, tabaka 11 mwaka 249 amefariki. Al-Kisi Al-Kishi Al-Kisi Al-Kishi. Qala, anasema Imam Muslim, jami'an an Abi Asim, wote hawa wamepokea riwaya kutoka kwa Abu Asim ambaye anaitwa Dhahak ibn Makhlad ibn Dhahak, Dhahak bidadi, Dhahak ibn Makhlad ibn Dhahak Ash-Shaybani Abu Asim An-Nabili Al-Masri. Mazungumzo na tajiri kumtajia mwaka wake alifariki. Qala, anasema Imamu Muslim, qala Abdu wa huwa Abdul Hamid au Abdu bin Humaid. Katika masimulizi yanayotoka kwa Abdu bin Humaid rahimahullah, anasema ambana Abu Asim, kaleta kwa lafdhi ya imba, ambana, tuelewana eh? Tayib, an Ibn Jurayj, kutokana na Abdul Maliki ibn Abdul Azizi ibn Jurayji Al-Qurashi Abu al-Walidi Al-Makki au Al-Makawi, yajuzu Al-Makki wal-Makawi, sawa. Naweza kusema Al-Makki au Al-Makawi katika nisba, mashi. Tabaka ya sita na kafa mwaka 150. Alikuwa ni thiqatun faqihun fadilun, lakinahu kana yudallisu wa yursil, alikuwa anafanya tadlis na alikuwa anafanya irsal. Mashi. Qala Ibn Jurayj anasema annahu sami'a Aba Zubairi, kwamba yeye alimsikia Abu Zubairi Muhammad bin Muslim ibn Tadarrus Al-Qurashi Al-Asadi Abu Zubairi Al-Makki, tabaka ya 4, kafa mwaka 126. Naye alikuwa anafanya tadlis, tuelewane. Lakini mudallisuna hawa wote wamekuja na lafdhi ambazo zinaondoa shubha katika riwaya, sawa. Ama Ibn Jurayji amekuja na lafdhi ya sami'tu, sawa. Na ama Abu Zubairi amekuja na lafdhi pia sami'tu. Jabiran hasema nilimsikia Jabir ibn Abdillahi ibn Amri ibn Hirami Al-Ansari Al-Khazraji As-Sulami Abu Abdullah, amekufa mwaka 70, kafa mwaka 70 Hijri, radiyallahu anhuma. Yaqul, alimsikia akisema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, akisema almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa sawa mwenye ukamilifu katika Uislamu wake ni yule ambaye wamesalimika Waislamu kutokana na ulimi wake na kutokana na mkono wake. Thumma qala al-Imamu Muslim wa hadathani Saidu ibn Yahya ibn Saidi al-Amawiyu,
Umawi. Umawi. Umawi.
al-Umawi al-Qurashi Abu Uthman al-Baghdadi, kana thiqatan lakin rubbama akhta, alikuwa ni mwaminifu ila kuna wakati alikuwa anakosea. Tabaka yake ni ya 10 na ametawaf katika mwaka 249. Ameisimulia riwaya hii. Naam,
Umesema Al-Qurashi alafu Al-Baghdadi.
aslan al-Qurashi sakanan al-Baghdadi.
Kwa ni Quraishi afu kaishi Baghdad.
Na wale wa mwanzo wote, wale watu wa mwanzo katika ahlul ilmi, wengi wao wametokea Madina ndio wakaenda maeneo mbalimbali. Sawa? Kwa sababu asili Uislamu ulikuwa wapi? Madina. Madina. Qala, anasema Said ibn Yahya al-Umawi, hadathani abi, alinisimulia baba yangu. Hapo atakuwa Yahya ibn Said ibn Abana al-Umawi al-Qurashi Abu Ayyub al-Kufi. Al-Kufi. Naulizeni swali, tukimnasibisha rawi katika marawi al-Basri tukasema au al-Kufi au al-Baghdadi, kuna tofauti gani? Taharaku. Al-Kufi, al-Basri, al-Baghdadi,
Unajua ukisema Al-Baghdadi kwamba yeye ni asili yake ni Baghdadi, na ukisema Al-Basri asili yake ni Basra, na Al-Kufi asili yake ni Kufa.
Ni miji tofauti, ni miji tofauti
Miji tofauti.
yote mitatu.
Ali
Nasemaje? Nasikia mnong'ono hapo nyuma, vipi?
Labda leo tujue kwamba hiyo miji sio tofauti.
Tayeb, katika asili ya elimu, elimu ya Kiislamu imelelewa kwenye miji mingapi?
Tujue hiyo kwamba hiyo miji tofauti.
Mitatu, mitano. Wanasema al-Iraqani wal-Khurasani wal-Hijaz wa Asham. Unaona ngapi hiyo? Wal-Masri, al-Iraqani wa al-Hijaz wa al-Khurasan wa Sham wa Masri. Huko ndiko likolelewa elimu ya Kiislamu. Wakisema Iraqan wanakusudia al-Basra wal-Kufa. Sawa? Ina. Ni miji miwili tofauti eh? Hafu Baghdad ni mji mwingine wa katikati ambao asili walikuwa wanaita ni Baghdad au Baghdani. Unaweza kusema Baghdad bi aldali almuhmala akhiruhu au albaghdani binuni fi akhirihi. Tunaelewana vizuri? Na ulikuwa ni mji wa kielimu toka zama hizo, ulikuwa ni katika miji mikubwa ya dunia toka zama hizo. Tunaelewana eh? Katika miji mikubwa ya dunia, bali hata baadhi ya vyuo vikuu vya mwanzo vilifunguliwa Baghdad. Sawa eh? Tayeb,
Naishi hapo.
ni miji mitatu tofauti,
Ndio.
ni miji mitatu tofauti kwa mtazamo wenu ni sahihi.
Al-Iraqani
Wal Khurasani wal Hijaz wal Sham wa Masri.
والحجاز والشام ثم Khurasani ni wapi?
Khurasan kama ilivyokuwa Sham ni jina lenye kusanya almanatiq almuttasia. Ukisema Khurasani kwa leo hii, kuanzia maeneo ya Irani, ukitoka Iraki tu ukakutana na Irani mpaka maeneo ya Uzbekistani mpaka Tajikistani Mpaka maeneo ya Bosnia, Shishani, Chechnya, kule kote ilikuwa inaitwa Khurasani, na ilikuwa ni masafa marefu ambako ilikuwepo magogo makubwa ya dunia yametokea huko, miongoni mwayo
Al-Bukhari.
Alimamu al-Bukhari, na miongoni mwayo Alimamu Muslim, miongoni mwayo Abdullahi ibn al-Mubaraka al-Marwazi. Tuelewane, majigogo yote yametokea huko, bali hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zimelelewa maeneo ya Khurasan. Sawa? Na wenyewe watu wa Khurasan wanajiita kama anapoitwa Abdullah ibn Abbas tarjumanu al-Quran, wao wanajiita tarjumanu sunna. Na ni kweli sunna Mtume imehifadhiwa huko, kwa sababu mtu wa kwanza aliyehifadhi vizuri sunna Mtume ni Imam al-Bukhari Khurasani, baada yake Imam Muslim Khurasani, watatu wao Abu Daudi Khurasani, wanne wao Tirmidhi Khurasani, watano wao Ibn Majah Khurasani, wasita wao An-Nasai Khurasani. Katika ulamau al-hadith ukimtoa al-Imam Ahmad na musnadi wake, wengine wote waliobakia ni watu wa Khurasani. Tuelewana vizuri ha? Imam Malik ibn Anas ukiingiza katika wanazuoni wa hadithi ambao utaja kutubu sita, baada ya kutubu sita ukisikia rawahu sab'a, rawahu sab'a, wanakusudia nani? Asabu kutubu sita wal Imam Ahmad fi musnadihi. Na hawa ndio ambao wanasibishwa na hadithi zinapofanyiwa takhriji. Ukifanyia takhriji hadithi utataja sababu kutubu sita na wa saba wao ni nani? Al-Imam Ahmad. Kwa hiyo ukiwachukua hawa wanawazuoni wa kutubu hizi saba ambazo ni umahati za sunna ya Mtume, wote sita wametokea Khurasani, isipokuwa mmoja tu Imam Ahmad.
Kuna Sheikh Ibn Islam al-Bukhari alikuwa ni mzungu. Ilikuwa sahihi au sio sahihi?
Mzungu kwa mazingatio kwamba maeneo ya Khurasani yalikuwa chini ya yamekuwa mwishoni chini ya Warasha. Sawa? Kwa anasema mzungu kwa mazingatio haya, na kwa sababu wale watu nashindwa kuwatathmini. Ukisema ni Waarabu sio Waarabu, ukisema ni Wahindi sio Wahindi. Mwirani leo inamuita nani? Ni Mwarabu Mwindi?
Huwezi kuwaita wale wanaoita Musa.
Naam,
Yoyote hawezi kumuita.
si Mwarabu wala sio Mwindi.
Ndio. Chotara wanapiga lugha ya Kiarabu.
Kutoka lugha ambayo anaongea sitatoka ile lugha ambayo anaongea na wanaongea lugha gani?
Naam, wa Bukhara wanaitwa, maarufu kwa jina hilo wa Bukhara, na mji wao umetoa na wazuoni wengi, bali umepokea na kuelewa na wazuoni. Tuelewana vizuri. Kuna magogo mengi sana alikuwa ametokea kule, wakina Alimamu al-Asbahani. Asbahani kiasili Asbahani ipo ndani ya Iran, ipo ndani ya Iran.
Kwani wazungu ni watu gani?
Sijui
Kwa sababu anafanya sana research wazungu wao.
unaweza ukawanasibisha na wazungu
Sababu ana research, unajua hadithi ustadhi sio mchezo.
Wazungu ni watu wenye nywele za dhahabu.
na Warashia pia na nywele za dhahabu
Wazungu hawa ni blonde hair wanaitwa. Wale ndio wazungu. Na wale wanaona watu wote waliokuwa weupe wasiokuwa na nywele za dhahabu sio wazungu. Wao wanaona hivyo.
unavyoona wao
Kwa hiyo Wafilipino wanaoitaje?
wana nywele za dhahabu pia. Muda kwa tuna kanuni hii tutaandika huko. Tuelewana eh? Hapa pana kitu kimoja ambacho kinachanganya ulimwengu. Hivi Russia ni Ulaya au ni Asia?
Asia na Ulaya.
Wanasema Ulaya Mashariki.
East Europe.
East Europe ni Ulaya Mashariki.
Na Asia pia.
Ulaya Mashariki.
Upande wa mashariki wa Urusi ni huko huko Khurasani unakoita, unakuja kukutana mpaka karibu na China, ambayo ni Asia. Upande wa magharibi ilipokuwa Moscow ni upande wa Ulaya Mashariki. Hata kisiasa wanavyohusisha, wanahusisha hivi. Upande
Hivi sasa tunapoitaja Russia katika karatu saba, mabara saba ya dunia, Russia tunaiweka wapi?
sehemu kubwa iko Asia.
Tunaita Asia.
Asia.
Sehemu
Taratibu.
Ulaya Mashariki.
Asia wapi wewe
Sheikh wasemaje?
kisiasa, si
mambo ya mpira bana,
Ni Ulaya.
kijiografia.
Ulaya.
kama tena mambo ya mpira hata timu ya Russia inashiriki makombe ya
Iko kwenye jumuiya ya Ulaya.
Sikiliza, kidunia
Ulaya.
Russia inaitwa Ulaya, lakini kiuhalisia Russia ni Asia.
Asia.
Na hii ni tambia ambayo shababu inabidi wawe nayo makini. Sisi sio mukaliduni na ugawaji wa watu wa dunia. Najua ugawaji wetu sisi wa Kiislamu, ugawaji wetu si wa Kiislamu, walikuwa wanaita Afrika kuanzia Misri, Sudani, Nigeria, hii ukanda wote ulikuwa unaitwa nini? Afrika. Tuelewana? Kuanzia Misri kule wapi juu juu mpaka huko chini. Na yote ilikuwa chini ya utawala mmoja. Tuelewana vizuri? Naam. Lakini wazungu wamekuja wakafanya fanya kuchakachua, wakaingiza maeneo baadhi ya kina Omani huku Asia. Lakini ukiangalia ramani vitu vingine vinakataa kuweka Russia Ulaya, sijui kitu gani wamelazimisha. Lakini hata kiramani Asia kwa Ulaya inakataa. Nani Russia kwa Ulaya inakataa. Tuelewana? Lakini wanalazimisha hiyo Ulaya.
Sababu za kisiasa.
Hakika dunia imegawanywa kwa sababu za kisiasa. Dunia imegawanywa kwa sababu za kisiasa, sio kwa sababu za uhalisia wa eneo lenyewe lilivyo. Tuelewana eh? Na Uturuki ukiambatanisha na Russia haupo mbali sana. Bali nadhani wana mipaka.
Turuki ni jirani na Syria, Lebanon,
Iran.
bali na mpaka mrefu sana na Syria.
Angalia, Uturuki ina mpaka na Syria ambao sisi kwa jumla tunaita Sham. Ina mpaka na Sham. Changanya maana Syria, Lebanoni, Palestina na Jordan. Hiyo yote inaitwa Sham. Sawa? Uturuki ina mpaka na miji hiyo. Lakini pia Uturuki ina mipaka na miji ya Ulaya. Hispania wameiweka Ulaya, wakati Hispania inapakana na Morocco iliyotia Afrika. Ukitoka Misri kwenda zako Hispania unaweza ukatembea kwa mguu. Hispania Ulaya, halafu Misri Afrika.
Morocco.
Imepakana na Misri pia Hispania. Hispania imepakana na Misri pia, imepakana na Morocco, Tunisia. Lakini ile imetiwa Ulaya, huko umebakishwa Afrika. Kwa kigezo gani? Tuelewana? Kwa sababu Hispania ilikuwa ni kitovu cha Uislamu. Na ili kupoteza historia ya Uislamu Hispania wakaitoa wakaitoa wapi? Ulaya. Na kweli wakafuta alama zote za Uislamu. Ni Ulaya total. Tuelewana? Mimi na wasiwasi, na Allah anajua zaidi. Na wasiwasi siku zijazo Syria itaingizwa kwenye Ulaya. Kwa sababu ukitoka Syria, Italia unaiona ile pale chini kutoka Syria. Utaliano unaiona pale chini. Utaliano ipo Ulaya, Syria ipo Asia. Na Wasiria wenyewe wanapenda zaidi kuwa Ulaya kuliko kuwa Asia. Na utamaduni wao sehemu kubwa upo ki Ulaya zaidi kuliko. Sasa mimi na wasiwasi siku zijazo kuna uwezekano kabisa Syria ikaomba kujiunga kwenye nini? Umoja wa Ulaya. Katika kutafuta iza kwa wanadamu wenzao. Hivi sasa hivi tukisema tunasema kwamba Turki ni Ulaya,
Sasa hivi wanasema sio wanataka, wako Ulaya tayari,
Wanataka kuingia Ulaya. Ndio wanang'ang'ania.
wamekataliwa.
wamewekwa kwenye kipindi cha mpito.
Angalizo. Na kwa ujumla wenyewe wa Syria, wenyewe wa Turki hivi sasa wanafurahi kukataliwa kuingizwa Ulaya. Na mnajua sababu? Pamoja na kuwa hahakote waingizwe Ulaya, hivi sasa wanafurahi kwa sababu ya uchumi wa dunia kuyumba. Na Uturuki ni katika nchi ambazo zinakuja kwa kasi katika uchumi duniani. Kwa hiyo wanafurahi, wangeingizwa kwenye Umoja wa Ulaya wangeyumba nao kiuchumi. Sio wanafurahi kwa sababu wamenusurika kidini. Si tunaona vizuri? Hii dunia balaa tu. Ila mimi nakubashirieni, upepo wa Uislamu unaanza kuchukua kasi ya ajabu katika mvumo wake.
Na kwa sababu asili hizi sehemu zote zilikuwa zina Uislamu kiasili, na asili huwaga inarudi kwenye asili, hata kama watu watajitahidi kuipoteza kwa hali yoyote. Asili kiasili, asili huwa inarudi kwenye asili yake. Sasa kasi ya upepo wa Uislamu unavuma kwa kasi mno, ambapo tunataraji kasi hii kuna uwezekano kabisa muda si mrefu ikarudi katika sehemu yake, sawa. Na chimbuko lake itarudi katika yale maeneo ambayo kiasili yalikuwa ni ya Kiislamu. Wakati huo Ulaya ambayo imevua kabisa Uislamu inakuja kwenye Uislamu kwa kasi ya ajabu. Na hapa mimi nasadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atauingiza Uislamu sehemu kubwa ya dunia bi'izzi azizin au bidhulli dhalilin, kwa utukufu wa mtukufu au kwa udhalili wa mtu dhalili. Kwa sababu nguvu inayotumika katika kudhibiti Uislamu na juhudi zinazofanywa katika kueneza Uislamu, yaani unaweza kuhukumu masaa matatu yajayo nguvu hizi zinaweza zikazima Uislamu, lakini natija, ukiangalia kinatija, zile nguvu zimefeli, huu udhaifu unakuwa na kasi mno. Elewana vizuri. Kwa hiyo ishara ya wazi kwamba Uislamu upo karibu mno kutawala, ila nguvu ambayo itakuja kuudhoofisha Uislamu itatokea Khurasani, tena bidhabti katika mji wa Asbahani, ambapo ndipo atakapoibukia Masihi Dajjal na Mayahudi 70,000 watakao kuwa makomando wa mstari wa mbele wa Masihi Dajjal wapo ndani ya mji wa Khurasani, na mji huu ndani ya mji wa Asbahani, na mji huu hata leo hii tunapozungumza ni mji ambao unatawaliwa na Mayahudi wengi. Elewana? Na wakati huo watakuja kuupindua Uislamu kuanzia huko Khurasani na wataizunguka dunia mpaka kwenda Sham, ambapo ndio watakuwa makao makuu ya nani? Ya Imam Ibn Mahdi, Al-Imam Al-Mahdi Muhammad ibn Abdullah Al-Mahdi. Sawa? Wakifika Sham kwa ajili ya kwenda kumaliza, watakwenda kumaliza kitu ambacho kipo au kipo? Kipo. Ina maana kitakachoanza kutawala ni Uislamu, na utakaa duniani miaka mingi na utakuwa na nguvu ambayo haizuiliki. Lakini Allah atajalia kutokea huu mpasuko kutoka kwenye Khurasani katika mji wa Asbahani wakiwa na Masihi Dajjal, atazunguka mpaka atafika Sham. Atakapofika Sham, wakati huo atakuwa ashajaribu kuingia Maka na Madina, na kadri akiingia anayayuka, atashindwa, ataondoka zake, ataenda zake wapi? Sham. Akiwa Sham kutaka kwenda kumpindua Imam Mahdi, atatumwa Masihu Isa ibn Maryam. Sawa? Atakuja na atakwenda kuswali swala alfajiri. Akitoka pale anakwenda kwenye Babu Ludda alipo Masihi Dajjal, ameweka kempu yake hapo. Atakuwa akimkaribia, anayayuka, anayayuka mpaka akifika atakuwa amebakia mwembamba sana. Masihi Isa ibn Maryam atamkata kwa upanga wake Masihi Dajjal. Uislamu utarudi tena duniani. Sawa? Baada ya hapo watakuja viumbe Yajuja na Majuja, na utatoka wito kutoka mbinguni, inni akhrajtu ibadan li la yudani ahadun minhum. Leo hii mimi nimetoa, nimewachomoza waja wangu ambao sikujalia mtu yoyote kuwakaribia. Wewe Isa ibn Maryam, nilikupa nguvu ya kumyeyusha Masihi Dajjal, lakini hawa vidume wanapotoka, toka nenda zako mwituni, kakae msituni. Sawa? Hao hauna nguvu ya kukaribiana nao. Nabii Isa atachukua watu wake, ataingia zao msituni. Walipofungiwa, waliingia kwenye pango wakafungiwa. Walipofungiwa walikuwa wameacha mto mkubwa sana una maji mengi. Sawa? Ile siku atakaofunguliwa tu, yule wa kwanza kutoka atalamba maji ya mtoto. Wa mwisho akitoka asema tarakna almaa huna, wakati tunaingia tunafungiwa tuliacha pana maji mengi, sio ameenda. Kumbe wa kwanza shalamba maji yote. Hawa Allah amewataja mufsiduna fil ardh, wanakula watu, wanakula miti, wanakula milima, wanakula kila kilichopo mbele yao.
Wayakhtaruna
Na watakapomaliza sema tushamaliza ardhini, nao ni binadamu eh?
Tushamaliza ardhini, hakuna tena kiumbe. Hebu tuangalie mbinguni, labda inawezekana kutakuwa kumebakia hapa kwenye wingu huu viumbe wengine, tukawamalize nao. Mmoja wao atarusha mshale kwenye bahari ya kati, utamchoma samaki, utarudi na damu. Sema jamani, kuna viumbe, twendeni tukamalize. Alafu Allah kuonyesha uwezo wake, atawatuma ndege kama nzige vile, ambao kiasili Yajuja na Majuja ni wakali wakubwa wazito. Hivi vijindege kama nzige hivi vitaenda kuwatafuna na si Yajuja na Majuja, na watakuwa ndio mwisho wao. Na watakapokufa watakuwa wananuka mno, dunia yote itakuwa imejaa harufu yao. Wale makomando waliopo msituni kule, mmoja wao atapiga moyo konde, ngoja nikaangalie litakalotokea na liwe. Akitoka anakuta wamekufa na wananuka sana. Ataita wenzake, tokeni jamani, wamekufa, dunia itajaa tena. Sawa? Na hapo sasa ndipo kiyama kitakaposimama, sababu hawa watakaojaa dunia, shakawa itaanza kwa wao, ususuavu utaanza kwa wao, itakuwa wabaya wabaya wabaya, mwisho ubaya utatawala zaidi. Ile usikila kona mkipita mkutano na wanawake ovu, bado hakuna uovu. Uovu utakuja wakati huo, bado kabisa. Sasa hivi kuna wema bwana. Naona uovu hapo, adhana kama hizo Ibn Khattab zinaita, wakati huo hakuna. Hata la yuqalu fil ardi Allah Allah, hata taja tena Allah Allah duniani. Tunaelewana vizuri? Wahum wa fihim taqumu saa, kwa hao shirarul khalq, kiyama ndipo kitakaposimama. Mnasemaje kwa maelezo haya na hadithi ya Mtume, la taqumu saa la tazalu taifatu min ummati ala alhaqi mansurin la yadurruhum man khalafahum wala man khadhalahum hatta taquma saa. Mnasemaje hadithi na hii? Usawa wake ni upi? Hapata sema Allah Allah, na hawa wataendelea kuwa na haki yao mpaka kiyama kinasimama. Qiyamatu sughra, qiyamatu al-kubra. Na hii ni ishara kwamba hawa watu mwisho wao itakuwa kwenye qiyama as-sughra, ili kufanya jamu baina al-hadith. Qiyamatu al-kubra la taqumu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Kutatumwa upepo takbidhu arwaha salihin, upepo utakuja kuondoa roho za waja wema wote. Na hii ni nguvu ya maneno tuliyosema kwamba hawa watakuwa mwisho wao ni qiyamatu sughra, sababu upepo utaondoa roho za waja wema. Waturfa'u wa yurfa'u almushaf wa tuhdamu alkaaba, msahafu utaondolewa na Kaaba itadondoshwa. Sawa? Naam. Na kwa nini Kaaba idondoshwe wakati Allah ameikinga Kaaba na ashabul fil? Kwa sababu ndani yao wakati ule wa ashabul fil kulikuwa kuna watu wanaitukuza na wanaheshimu Kaaba, lakini wakati huo tuhdamu alkaaba fi athnai inhidami alkaaba au ihdami alkaaba, kuna watu watakuwa wanafanya uchafu pembezoni mwa Kaaba. Kwa hiyo sasa, kwa heshima ya Kaaba haistahili kubakia duniani kwenye mazingira watu kama hao, ni bora ibomolewe. Sio maana kwamba Allah mlinzi wa Kaaba wakati huo atakuwa hajailinda tena, wakati huo atakuwa ameilinda kwa kuiondoa, sababu kuiondoa na heshima yake ndio kuilinda kuliko iache ifanyiwe ufadhili kama huu. Unaona vizuri, safari ndefu bado. Hapo ukisikia maelezo haya unajengeka picha moja. Wewe kazi yako ni kutekeleza ule wajibu wako, uondoke zako. Yote mengine yalibaki yashapangwa na watu wake wapo. Wewe tekeleza aliyokadiriwa na wewe, basi uondoke. Usipige kelele, nusura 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 ipo. Wewe una kazi yote, tekeleza tu munasaba wako uondoke, mengine yote atakuja. Wazi? Tupo pamoja hapo? Qala, anasema Imam Muslim, ngoja tusome kidogo.
Sawa. Yaani bado sijaelewa kitu ambacho ulikiuliza mwanzoni kwamba unapotaja Almarai kwamba Alkufi, Albaghdadi, wewe unakusudia nini?
Al-Baghdadi ananasibishwa na jiji la Baghdadi. Al-Kufi ananasibishwa na mji wa Kufa. Al-Basri ananasibishwa na mji wa Basra.
Kwa kuzaliwa au kwa
Itakapokuwa amenasibishwa, yawezekana uhai wake ameumalizia hapo. Na mara nyingi nisba inakuwa ni ile muda wake wa mwisho, yani ule ukazi wake wa mwisho.
Sawa? Naam. Na kuna wakati anatajiwa chimbuko lake pamoja na makazi yake ya mwisho, kama hao ambao tumesoma. Tayeb, anasema tupo kwa nani hapo? Abuhu hadathani abi, tumeshamtaja wa al-Baghdadi. Qala hadathana Abu Burda, asema ametusimulia Abu Burda. Hebu msikilize, msikilize kwa makini. Abu Burda, Abu Burda anaitwa Buraidu ibn Abdillahi ibn Abi Burda ibn Abi Musa. Abu Burda huyu ni wangapi? Kuna Abu Burda ambaye ni mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari, na Abu Burda huyo ni mjukuu au kitukuu cha Abu Musa al-Ash'ari. Imeeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo katika familia yao kuna Abu Burda ngapi? Abu Burda ambaye ni mtoto wa Abu Musa, na kuna Abu Burda ambaye ni mjukuu. Yaani Abu Burda huyu wa kwanza mtoto wa Abu Musa ana mjukuu wake ambaye naye ni Abu Burda. Umeeleweka sasa?
Haya, atakuwa ndio huyu
Ndio huyu tunamsoma. Huyu Abu Burda ni mjukuu. Yeye anasema Abu Burda ibn Abdillahi ibn Abi Burda ibn Abi Musa, sawa? Amepokea riwaya hiyo an Abi Burda, kutoka kwa Abu Burda. Abu Burda huyu wa pili nani?
babu
Babu ambaye jina lake wamehtilafiana, na utulivu wa moyo mwite jina lake kunia yake. Kuna wengine wanasema Abdullahi jina lake, wengine wanasema fulani, lakini kwa kutuliza moyo mwite kunia yake ndio jina lake. Kwa jina lake atakuwa nani?
Abi Burda.
Abu Burda hivi. Sawa? Abu Burda ibn Abi Musa al-Ash'ari, wengine wanasema anaitwa Amir ibn Abdullah ibn Qais, ambaye tabaka lake ni la 4, kafa mwaka 104. Huyu mtoto Abu Musa, eh? Ama yule wa mwanzo Abu Burda kwanza, ambaye alikuwa kuni yake na Abu Burda, nisba yake ni Al-Kufi, tabaka ya 6. Sawa? Akutajiwa mwaka wake aliokufa. Anasema an Abi Musa, kutoka kwa Abu Musa Abdullah ibn Qaisi. Na katika riwaya mtasoma kwenye Sahih Bukhari, na nadhani riwaya hizo zipo ndani ya Sahih Muslim pia, bali yakini zipo. Mtasikia Mtume anamuita ya Abdullah ibn Qais, ewe Abdullah ibn Qais, kwa jina lake Saraha, akimkusudia nani? Abu Musa al-Ash'ari. Yaqulu, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia Mtume, ewe mjumbe wa Allah, ayul islami afdal, Uislami upi uliokuwa ni bora zaidi? Qala man salima almuslimun min lisanihi wa yadihi, Muislamu bora ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na mkono wake pamoja na ulimi wake. Akasema Imam Muslim, wahaddathnihi au wahaddathanihi, na huo ndio sahihi, wahaddathanihi, na alinisimulia hadithi hii. Ndio hapo Ibrahim ibn Sa'di al-Jauhari, Abu Ishaq ibn Abi Uthman al-Baghdadi at-Tabari, tabaka ya 10, kafa mwaka 250. Qala hadathana Abu Usama, hasema tumesimuliwa na Abu Usama ambaye ni Hammad ibn Usama ibn Zaidi al-Qurashi, Abu Usama al-Kufi. Abu Yusra upo hapo? Al-Qurashi, narudia tena, Hamadu ibnu Usama ibni Zaidi al-Qurashiyi aslan, hiyo asili yake. Abu Usama al-Kufi sakanan, maisha yake alikuwa anaishi Kufa. Sawa, alikuwa ni thiqatun thabitun rubbama dallasa, alikuwa ni mwaminifu tena ni mtu madhubuti, lakini kuna wakati alikuwa anafanya tadlisi baadhi ya wakati. Qala hadathani Yazidu,
Mwaka gani huo?
amekufa mwaka 201, tabaka yake ni ya 9. Anasema nimesimuliwa mimi na Yazid, ambaye sanadi yake imepita hapo mbele, Ibn Abdullah bihadha alisnad qala suila Rasulullah ayyul muslimin afdal, muislam gani aliyokuwa bora? Fadhakara mithlahu, akaitaja hadithi hii kama ilivyo. Muulizaji ni nani? Muulizaji nani? Suila Rasulullah, aliulizwa mjumbe wa Allah. Muulizaji nani? Abu Musa al-Ash'ari. Tumeelewana eh? Anasema al-Imam an-Nawawi, wa hadha wa fi hadhihi al-ahadith, katika hadithi hizi jumalun min al-ilmi, kuna elimu ya ujumla iliyokusanywa ndani ya hadithi hizi. Miongoni mwa hizo, fafiha, ndani ya hadithi hizo, alhathu ala it'ami ta'am, kuna mahimizo ya kulishana chakula, waljud, na utoaji, wali'tinau binaf'i almuslimin, kuna faida ya kujidhibiti na kudhibiti manufaa ya Waislamu. Na hapa mimi nataka tuweke kituo kidogo, sawa eh? Kuna udhibiti na kujichunga na kujilazimisha katika kuchunga manfaa ya Waislamu. Neno hili tukilisema kwa masalafi, tafsiri yake ya kwanza inakuwa nini?
Unasema
Neno hili kuchunga na kudhibiti tukilitaja kwa masalafi, tafsiri yake ya kwanza inakuwa nini? Na tukilitaja kwa harakiyin, tafsiri yake ya kwanza inakuwa ni nini? Tunapozungumzia kuchunga na kujali hali za Waislamu na heshima zao, ukitaja kwa Waislamu kwa masalaf, tafsiri ya kwanza ni tabia njema, kuchunga akida zao, akhlaqi zao na muamala wao kwa masalaf. Ukitaja kwa harakiyin, tafsiri ya kwanza ni kuchunga maisha yao. Tafsiri ipi ni sahihi?
hapana.
Kwa nini?
Maisha yao yameshavumiliwa hapa, wanachokitafuta tayari ushaandikiwa kwenye matumbo ya mama zao. Kwa hiyo hizi tabia lazima zitengenezwe hapa.
Hiyo ni hoja, lakini hoja ya msingi kuliko yote. Itakapokuwa Waislamu wamejidhibiti na Uislamu wao, watapata dunia na akhera, tena upataji wa kina usio na kikomo, tena upataji ambao tutatafuta watakaokuwa wana haja na vile tulivyo navyo, na katika jamii yetu tutawakosa. Na ndivyo ilivyokuwa Waislamu walipojidhibiti na Uislamu wao. Sawa? Kwa tafsiri ya Ahlus-Sunna wal Jamaa kwamba iwe akida, kuchunga jambo la Waislamu kwenye akida zao, kuchunga tabia zao, kuchunga miamala yao, ili Uislamu wao ufanye kazi. Ana maana ukilipata hilo, haya mengine yaliyobaki utapata yote, tena kwa njia za nyepesi za uwazi. Lau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Hii baraka imekuja barakati nyingi mno kwa wingi. Tuelewana vizuri. Watu wa haraka wanataka muonekano wa kuwa Waislamu na wana dunia yao. Hii dunia hii inaonekana kwa watu, ina riba ndani yake, ina ufisadi ndani yake, ina dhulma ndani yake, ina mabalaa yote. Kwa unapokusudia Uislamu nao onekane na dunia, unakusudia hali hizi zilizopo? Naam. Naam, mimi najua kuna Waislamu wanakuja kwa kasi kabisa kwenye maisha, wapo katika Uislamu. Tena unaweza kuwataja kwa vidole, fulani fulani. Tuelewana vizuri? Naam. Lakini wengine baadhi yao wanajitaja mbele za watu.
Kwamba sisi tunakula riba. Sawa? Walianza biashara zao na mkopo wa milioni 200 benki, lakini kila kona ukipita sasa hivi sheri fulani, sheri fulani, lakini wenyewe wajitaja hata mbele za watu tunakula riba, na ni Waislamu tena wengine Waarabu. Tuelewane? Ama ukiangalia vijana wa mitaani wanafanya jeuri sana mitaani. Sasa mkuta mtu kanunua jumba bilioni 1 milioni 200, kijana wa Kiislamu, lakini ukijua biashara zake utamani hata kwenda kuomba maji ya kunywa. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo mnataka Waislamu wawe juu kiuchumi kwa njia hizi, na ukilazimisha, kwa sababu mfumo wa dunia uliopo ndio huo, ukilazimisha Waislamu wawe juu kimali, njia zake ndio hizo.
Sasa Jumapili ndio
Subhanakallahumma.